Huyu mtu ni mjinga kulikoni wajinga wote wanaoishi Tanzania, kulikoni wajinga wote wanaoishi Afrika, kulikoni wajinga wote wanaoishi duniani. Na kama kuna mahala pangine pasipokuwa duniani penye wajinga, huyu jamani mjinga kulikoni hao. Nakwambia kwa sababu gani? Afadhali watu wafanye ya mantiki, wameandika ujinga wakauweka gredi mbili, wakautaja ujinga mmoja ambao kidogo una nafuu, wakautaja ule ambao unatia aibu, hata nafuu hauna, na kila siku unazidi kumfanya mjinga awe mjinga zaidi. Wameweka watu wa mantiki ujinga mafungu mawili. Kuna jahalu mbasitu, huyu ni mjinga ambaye ujinga wake sawa, yeye anajua kuwa ni mjinga, sawa, yeye ni mjinga hajui, lakini yeye mwenyewe pia anajua kuwa hajui. Huyu anafaa kwa sababu akifundishwa atafanyaje? Atajua. Aljahilul basit, mjinga huyu kwenye gredi za kimantiki, huyu anafaa kwa sababu akiambiwa atajua, kwa sababu hajui, lakini yeye mwenyewe pia anajijua kuwa hajui. Lakini kuna jahalu murakkab. Aljahilul murakkab huwa alladhi la ya'lamu wa la yadri annahu la ya'lam. Mjinga huyu wa gredi ya pili ni yule ambaye hajui, halafu yeye mwenyewe hajui kuwa hajui. Ujinga wake huo anauita elimu, sawa eh? Huyu sasa hafundishiki kabisa, huyu huachwa, sawa, kwa sababu huo upumbavu wake yeye ndo anaoita elimu. Au utamfundisha jipi alipita na yeye mjanja, huyu huachwa. Sasa huyu bwana nilipomwangalia nilimweka katika grupu hii ya mtu ambaye ni jahilu murakkab, nikasema kwamba huyu bwana sio tu kajitia aibu yeye, ameutia aibu na Uislamu dunia nzima, kwamba sasa Waislamu wanaonekana kumbe hawajui mwenendo wa ulimwengu huu, mazingira yake. Nikadua, lakini ndio ulimwengu tunakwenda nao. Huyu hivyo anachosema nini? Alikuwa anagombea kwamba mwezi ukiandama popote duniani basi watu watafunga kwa mwezi huo. Ndio anachogombea hicho, kwa sababu dunia ni moja na miandamo ni mimoja na mizamo ni mimoja, machomozo ya jua ni mamoja na macheo ni mamoja. Huyu jiografia imemwacha mbali kuliko ni mashariki na magharibi. Anatia fedheha, lakini anautia fedheha Uislamu. Sasa katika watu kama hivi, mtu ambaye elimu yake ndogo anakaa anamsikiliza, anamuona shehe na kaambiwa mwanzo kwamba ana digirii ya hadithi ya Bwana Mtume. Hii sio digirii ya hadithi, hii ni dingirii. Mtu mwenye digirii ya hadithi ashindwe kujua kwamba hii dunia linapozamia jua lako wewe wakati ule pale ndipo linapochomozea la mwenzako. Hivi kipindi sisi tunapoona magharibi, si unaona jua jekundu vile linapotea, basi kuna mtu mwingine mwenzako pale linamchomolea. Sasa ndio kumekucha kwake. Muelewe hivyo kwanza, kungali mapema. Mshaelewa?
Naam, imeeleweka.
Unapochomozea mwezi wako wewe saa zile unauona umechomoza, sawa? Kipindi unapoona unazama ule mwezi, basi kuna mwenzako kwake yeye ndio unaandama vile. Haya, niambie, mnafungaje naye? Tatizo sio tena la sijui nini. Huyu mtu unajua kabisa hiyo elimu hana, na kama ana mwalimu, mwalimu wake elimu hana, na mwalimu wa huyu naye elimu hana, na sababu ni kwamba wote hawana silsila. Imam Muslim katika kitabu chake kile cha Sahihi Muslim kwenye mukaddima aliweka jambo nyeti sana muhimu, kama watu wangeelewa wangezingatia lingewafaa wote. Alisema al-isnadu mina dini, sanadi ni katika dini. Kwa sababu nini? Laula al-isnad la qala man shaa ma shaa, ingekuwa sio sanadi basi kila mtu anaotaka kusema angesema anavyotaka aseme. Halafu hapa ndio tungepata dini za ajabu, na ndio hilo. Ukikosa sanadi unasema unalotaka useme. Sanadi unajua nini? Ni silsila ya kielimu.
Silsila ya kielimu. Ukituambia jambo tutakuuliza kakwambia nani? Kanambia mwalimu wangu. Yeye kalitoa wapi? Kalitoa kwa mwalimu wake. Twende hivi mpaka tufike kwa Mtume Muhammad. Kama vile unavyomuona Maulana mwalimu wetu sisi Sheikh Muhammad Nasir Abdullah. Sawa. Amechukua vitu kwa Sheikh Abdullah ibn Hamadi Al-Qadiri, kachukua vitu kwa Said Umar ibn Kullatayn Al-Qadiri, kachukua vitu kwa Sheikh Uwais ibn Muhammad Al-Barawi Al-Qadiri, kachukua vitu kwa Said Mustafa ibn Salman Al-Qadiri, kachukua vitu kwa Said Ali Al-Qadiri, kachukua kwa Abdul Qadir Al-Qadiri. Unakwenda hapo, sawa bwana, unakuja kwa nani? Ismail ibn Abu Bakar ibn Ismail. Sawa? Unakuja kwa Ismail ibn Abdul Wahhab. Sio Abdul Wahhab huyu pumbafu. Ni jina, maana kuna Abdul Wahhab mmoja ukimtaja watu roho zinashtuka. Sawa. Ushaelewa? Huyu Abdul Wahhab kachukua vitu kwa mambo mwingine naye anaitwa Muhammad. Anaitwa Muhammad Darwish. Sawa? Muhammad Darwish kavichukua vitu kwa Husamuddin. Sawa? Husamuddin kavichukua vitu kwa Zainuddin. Huyu kavichukua kwa Sharafuddin. Huyu kavichukua kwa Nuruddin. Huyu kavichukua kwa Shamsuddin. Huyu kavichukua kwa Yahya. Sawa? Huyu kavichukua kwa Muhammad al-Hitash. Huyu kavichukua kwa Sheikh Abdul Aziz. Huyu kavichukua kwa Sheikh Abdul Qadir al-Jilani. Sawa? Sheikh Abdul Qadir kavichukua kwa Sheikh Mubarak al-Makhzumi. Sawa? Unapanda hivyo, unasikiza taratibu. Nakupa uzazi wako kwa sababu mtoto yoyote utakayemuuliza we nani? Ambia mimi naitwa Juma. Juma bin nani? Anakuna kichwa, mwana haramu. Sawa? Mtoto wa kweli ukimuuliza we nani, anakuambia mimi fulani bin fulani bin fulani bin fulani kwa nasabu. Sawa? Ili mtakaposoma mkasome elimu kwa watoto wa halali. Sawa? Mkisoma elimu kwa watoto wa haramu mtakachozungumza ndo kama hivi. Tunasikilizana? Mimi huzungumza hapa msikitini kwenu mara moja tu kwa mwaka au mara mbili kwa mwaka, lakini nitokee jambo lazima la kuongea. Kwa sababu kuongea kila siku tumeshachoka. Sasa unasema halafu faida ya kusema kwenyewe haionekani ni.
Naam.
Sheikh Mubarak al-Makhzumi amechukua kwa Sheikh nani? Nipeni haraka. Abul Faraj Tarsusi. Huyu kachukua kwa Abul Hasan al-Hikari. Sawa? Huyu kachukua kwa nani? Abul Fadl Abdul Wahid Tamimi. Huyu kachukua kwa Abul Faraj Tarsusi. Ukachukua Sheikh Abu Bakar Shibli. Ukachukua kwa Sheikh Abu nani anaitwa nani huyu? Sheikh Al-Junaid al-Baghdadi, Sayyidu Taifa. Sawa? Huyu anaitwa Sayyidu Taifa. Bahati nzuri mnanifurahisha maana si unaona watoto wa halali. Kwa hiyo mmoja akiambiwa babu yetu wa 10 nani, huyu kidogo kasahau, yule anakuambia babu yetu wa 10 ni fulani. Maana ni watoto wa halali. Sawa. Sayyidu Taifa Al-Junaid al-Baghdadi kachukua kwa Sirri Saqati. Sirri Saqati kachukua kwa Daud At-Tai. Amechukua kwa Maarufu al-Karhi. Daud At-Tai kachukua kwa Maarufu al-Karhi. Maarufu al-Karhi kachukua kwa Sirri Saqati. Sirri Saqati kachukua kwa Sheikh Hassan Habibul Ajami. Habibul Ajami kachukua kwa Sheikh Hassan al-Basri. Huyu kachukua kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Hiyo ndio sanadi yetu. Huyu Sayyidina Ali kachukua kwa nani? Sema ni wote. Kwa Mtume Muhammad. Nakwambia huna shekhe utakayempata kokote wa BAKWATA wala wa Wahabi wala wa Makadiani wala wa Mashia atakayekupa silsila yake kielimu na kimalezi kama hii. Labda awe sufi mtu wa tarika. Alisnadu min ad-dini, laula al-isnad laqala man shaa ma shaa. Leo tukisema Mtume amesema, shekhe fulani kasema, sahaba fulani kasema, tuna silsila. Ni watoto halali. Huyo Sheikh Hassan Basri unamsikia? Amezaliwa na mjakazi, sawa, wa mke wa Bwana Mtume, Bibi Ummu Salama. Bibi Ummu Salama, mfanyakazi wake wa ndani, Bibi Ummu Salama.
Ndiyo aliyemzaa mtoto anaitwa Hasani al-Basri. Baba yake alikuwa mtumwa alioachwa huru na Sayyidina Zubair ibn al-Awwam.